Zungumzwa kwamba Fadlu hakutimiziwa kutokana na vile ambavyo walikuwa wamekubaliana na uongozi ni kuwakosa baadhi ya players kwenye dirisha la usajili. Yes.
X factor wale, eh?
Yes, miongoni mwao kama Yes.
Okay.
Akiwemo Faisal.
Yeah, kama unavyosikia kuna taarifa kile kipindi cha usajili Simba ndo ilikuwa timu ya kwanza kabisa kuhusishwa na Balla Conte.
Yeah, kabisa.
Yes, lakini at the end of the day wakamkosa Balla Conte ambaye pia Fadlu alikuwa anamhitaji sana kama chaguo lake la kwanza, si ndio? Baada ya kumkosa Balla Conte wakatimkia kwa Alassane Kante ambaye tuseme ilikuwa ni kama chaguo la pili ama chaguo la tatu, si ndio? Yes, lakini pia kingine inasemekana viongozi walimuahidi kwamba watamsajili Fei Toto.
Ahadi deni.
Yes, ambaye pia alikuwa ni miongoni mwa players ambao yeye mwenyewe Anawakubali.
alikuwa anawahitaji.
Yes, kwa hiyo aliahidiwa vitu kama hivyo na hajaweza kutimiziwa. Lakini pia vipo baadhi ya vitu vya kwenye kimiundombinu zaidi. Yes, kwa maana aliahidiwa pia uwanja wa mazoezi utakarabatiwa na kuwa wa kisasa zaidi. Amerudi kutoka kwenye likizo yake akakuta bado mazingira hayajaboreshwa zaidi Yes, kwa kuna yes, kwa kuna sababu kama hizo.
kwenye uwanja wa mazoezi. pale Mo Arena pale.
Lakini pia kuna baadhi ya sababu za ndani za kiusajili kwamba kwenye dirisha la usajili ni kama Fadlu alipewa power yote ya kuweza kusajili players, na kuna baadhi ya players pia ambao walisajiliwa na viongozi na yeye aliwakataa. Kwa hiyo maelewano yake na baadhi ya viongozi pia yalikuwa yameanza kupungua.
Hayako sawa.
Yes, kwa hiyo akaona kama nafanya kazi na watu ambao kama tunapishana kimitazamo ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni kama baada ya mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya mpinzani wake mkubwa ambaye ni Young Africans, na baada ya kupoteza ile mechi Yes, ameona kama labda kuna vitu ambavyo vinaweza visiende sawa mbeleni na vikamfanya akashindwa kufikia malengo ambayo ameahidi kwa mashabiki wa Simba msimu huu.
Ngao ya Jamii.
Ni bora akaondoka mapema ili kuepusha hiyo kadhia. Lakini labda huenda labda angepata matokeo kwenye ile mechi ya dabi, labda pia ingewabadilisha mitazamo baadhi ya viongozi ambao walikuwa wameanza kwenda against naye, si ndio?
Yeah, kabisa.
Labda wangeona ndio tumemwachia kweli, amefanya sajili tumeziona hizo hapa kwenye mechi ya dabi zimelipa, tumeanza na taji la kwanza kwa maana Ngao ya Jamii. Lakini baada ya kupoteza pia kwenye mechi ya dabi ameona ni kama hawezi kwenda sawa na